Kaiza, hebu niambie kitu kimoja. Wewe ni kijana, tunafahamu pia kwa sasa hivi mbunge, ni mwakilishi kutokea jimbo la Chake Chake. Umeingia kwenye ulingo wa kisiasa. Mimi naamini Tanzania kuna vyama vingi pia sana. Kwa nini uliamua kuingia CUF? Na ilikuchukua muda gani mpaka ukafikia sasa kusema kwamba mimi nataka kuwa mbunge wa Chake Chake?
Mimi niseme tu kwamba uongozi ni damu yangu, na kwa maana ya damu nimeanza masuala ya uongozi huko kwenye mashule ya sekondari, vyuo vikuu. Ukichukulia muda wangu mwingi, miaka 8 ya kusoma kwangu kuanzia diploma mpaka masters, ni kiongozi tena mkubwa, si tu wa chuo, wa Tanzania. Kwa mfano, mimi mwaka 2009, 2010 nilikuwa rais wa chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar, State University of Zanzibar, cha taifa. Lakini mwaka huo huo nikawa mwenyekiti wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu Zanzibar, inaitwa Zanzibar Higher Learning Student Organization Federation, Zahalife, Zanzibar Higher Learning Student Federation. Na baadaye nikawa makamu mwenyekiti wa TAHLISO, Tanzania Higher Learning Student Organization, na nikawa katibu mkuu. Ni nafikiri ni sio nafikiri, ndio ukweli na uhalisia, ni Mzanzibari pekee ambaye nimehudumu kwa nafasi ya katibu mkuu wa Tanzania Higher Learning Student Organization mpaka hivi nazungumza leo tarehe 3 mwezi wa 7 2019, na nimehudumu 2012, 2011, 2012. Kwa hiyo issue ya kufikiria kugombea nilikuwa ninayo, na ukipata leo, ukimpata colleague mwenzangu ambaye nilikuwa nasoma naye diploma, degree, atakwambia huyu ni ndoto zake. Alikuwa anasema akimaliza anaenda kugombea ubunge na atashinda. Na nilikuwa natangaza darasani kabisa, na nilishawahi kuandika kwenye FB nikiwa miaka ya 40 nitagombea urais wa nchi. Kwa hiyo dhamira yangu bado ipo. Na kwa hiyo ukiangalia hiyo historia yangu, hakuna mtu kwamba ananiforce niingie kwenye siasa, naingia kwa damu. Kwa hiyo na nikiingia naingia kweli kweli, siingii kwenda kushiriki.
Kwa nini CUF sasa?
Naingia kwenda kushindana. Naamini CUF misingi yake, naamini itikadi yake, naamini sera zake, naamini shabaha. Kwa hiyo hizi falsafa zake ndio nilizoziamini kwangu mimi, kwa sababu chama ni maamuzi ya mtu, na chama unaamini katika falsafa, itikadi, sera kwa watu waliokuzunguka. Kwa hiyo sisi tunaona sera ya haki sawa kwa wote, sawa, sera ya utajirisho wa mali za nchi yangu mimi inanivutia kuliko sera za vyama vingine. Kwa hiyo haki sawa kwa wote kwangu mimi, kwanza kwa sisi weze, haki sawa kwa wote, kwamba kila mtu apate haki, hata kama ifwe ni mkate mmoja, ni tukate slice, lakini tugawane Watanzania wote. Kwa hiyo sera hizi sisi, hizi itikadi zetu hizi sisi tunaamini kwenye hiyo, mimi naamini kwenye huo msingi, na ndio maana nikaamua kuamini kwenye CUF, na huku naamini kwamba nitashinda, kwa sababu watu wote, Watanzania wote wanaamini katika haki sawa kwa wote, awe chama gani, lakini anaamini hata element 50 nini percent anaamini kwenye haki sawa kwa wote, kwenye mgawanyo wa rasilimali za taifa, mapato yakigawiwa, nini yakigawiwa, adhabu ikipatikana, kila kitu ni lazima yule mtu wa Mtwara apate, mtu wa Dar es Salaam apate, mtu wa Pemba apate, hivyo.
Okay.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.